Leo ngoja nikupe ushuhuda huu kidogo, unaweza ukajifunza jambo. Mwaka 2019 nilipokuwa Mbeya kanisani Kikosi Kazi. Katika kuwa nakuja ibadani siku moja ya Jumatano, nilifika nikakuta mama mchungaji pale nje wako anampaka piko hizi za kichwani za kufanya nywele ziendelee kuwa nyeusi. Sasa mimi ndani yangu nilikuwa sikubaliani na mtu kupaka kitu chochote. Actually piko haibadili asili ya nywele kuwa nyeusi, inazifanya ziwe nyeusi, zionekane nyeusi. Naomba unielewe, mimi nilikuwa sikubaliana kupaka chochote. Sasa kile kitu kilinikwaza sana. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Niliingia ibadani nimekwazika. Zilipita kama siku 2, 3, 4, 5 hivi nimekwazika. Sasa wakati huo nilikuwa ndo nimetoka kufika Kikosi Kazi, na nikiwa bado hapo niko kwenye vifungo na bado napiga punyeto, bado naangalia picha za uchi. Sasa yani nilijiuliza sana kwamba hili kanisa zuri, lakini kwa nini sasa wanapaka piko wanawake? Yani kanisa bwana, mimi mama mchungaji amenikera. Na naongea sasa ukweli ule. Mama mchungaji mimi amenikera yani. Kanisa litakuwa la kipagani. Sasa katika kuendelea kuwaza hayo, baadaye ilinijia akili moja. Ile akili ilikuwa inasema hivi: hivi wewe katika vitu ambavyo umekuja kufuata hili kanisa, wewe umekuja kufuata wanapaka piko au hawapaki, au umekuja kufuata badiliko lako wewe au hatua yako wewe? Jibu likawa mimi natafuta hatua yangu. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi nikasema hapana, kwa kuwa mimi bado napiga punyeto, kwa kuwa mimi bado nina mawazo mengi machafu, huyu ninayemuona anapaka piko, ninaamini hana mawazo kama nilionayo mimi. Kwa sababu hiyo, hebu ngoja nitafute kile kinachomfanya asiwaze vibaya kama mimi. Hebu ngoja nibadilishe aina ya maisha. Hebu ngoja niishi maisha ambayo yatanifanya niwe na mimi na mawazo safi kama yeye, nisishughulike na hii piko. Baadaye nikuja gundua kitu kwamba shetani anapotaka kukutoa sehemu fulani au eneo fulani sahihi, anaweza akatumia kitu kokote. Kwa maana ipi? Piko haibadili asili ya muonekano wa mtu. Piko haifanyi nywele nyeusi, yaani haibadilishi nywele. Ila kwa kuwa shetani alikuwa ananiwinda kwamba nitoke Kikosi Kazi, alijaribu kuniwekea hilo wazo liwe kama miongoni mwa mawazo fulani, yani kwamba yani kwa kitu kama hiki hapa huwezi ukasali hili kanisa. Japo kwa sababu ya uthibitifu uliokuwa ndani ya moyo wangu, nilikuwa namuuliza shetani, sasa unataka niende wapi? Kwa sababu huko kwingine nadhani kama ndio wameharibika. Yaani na kama hapa ukasema ndio wameharibika, basi huko ndo nyanga nyanga, hakuna kitu, mizoga mitupu inaoza. Sasa nachoongea, naongea kwa habari ya wakati mwingine unavyobeba imani. Ukiwa unaona una mambo mengi unayoelewa, una jambo moja ambalo hulielewi, usishughulike na lile. Hebu shughulika kwanza na unayoelewa, kwa maana hayo, kwa sababu yale unayoelewa yatakufikisha hatua fulani bora, ambayo haya mengine ambayo hujaelewa utakuja kuelewa mbele ya safari. Kwa hiyo mimi nikujulishe tu hivyo kwamba hebu komaa kwanza na yale unayoelewa, yale yanayokubariki, yale yanayogusa moyo wako. Hayo mengine utashughulika nayo mbele ya safari. Ila shetani akitaka kukusaidia kufafanulia makosa, basi wewe jua hutafika popote, kwa sababu makosa almost karibu kila mtu anaweza akawa nayo. Ila huwa tunaangalia kwamba katika haya makosa mtu ana mazuri mangapi. Ukiona mtu ana mazuri 99.999 anakosa 0.0001, na acha na hilo kosa, una neglect. Kwenye physics tunaita tuna neglect. Tukineglect effect ya hiyo kosa, tunaendelea mbele.
Sababu tunakuwa bado tunaendelea mbele tukiwa na namna bora. Kwa hiyo mwisho yote, baada ya pale mimi niliamua nibaki kikosi kazi, nikaendelea kuabudu. Kweli baada ya muda yale mawazo yakasafishika, ndio unaniona hapa leo. Lakini na wanafikiri tu namna ambayo shetani huwa anawatoa watu eneo fulani. Amen.